Idha ataita madjaaka, Muislamu ukitaka kulala, fatawadda wuduaka lissalah, tawadha udhu wako kama unataka kusali. Thumma taji ala shiqqika alayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Waislamu tumefundishwa tunapolala tulalie ubavu wa kulia, na madaktari wanalithibitisha hili. Kwa nini ubavu wa kulia? Ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako, ni hatari sana. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alishatuambia mapema kabla hawajakuwepo wavatai. Man nama, yoyote yule nama atakayelala, wa fi yadihi ghamarun, na mkononi mwake kuna shombo au kuna kitu kibaya, walam yaghsiluhu, hakuosha mikono yake, fa asabahu shay'un, akapatwa na maradhi, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu yoyote isipokuwa mwenyewe. Aghliqu labwaba, fungeni milango mnapotaka kulala. Wa aukiu siqaa, na muinamishe vyombo wakati mnapotaka kulala. Wakhamiru linaa, na mtafute vitu vya kufunika vyombo kama viko wazi vina maji. Wa atfiu lmisbaha, na mnapotaka kulala zimeni taa. Hii ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.